No Stress TV.
Hapa wananitaka Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Siku hizi wabongo wanapenda kuniita msela kapesi kutokana na matumizi mabaya nini ya pesi. Mbele ya skrini yako hapo bana, niko na mwigizaji maarufu hapa nyumbani kwetu ambaye ana perform vizuri na anaigiza vizuri kwenye movie za wasanii wa hapa nyumbani kwetu. Tumemwona kwenye movie nyingi sana. Lakini kilichomshangaza hadi hapana kwenye media yako janja ya No Stress TV siku ya leo ni kutokana na tukio zima la Muna kutangaza kwamba ndo ameingia official kwenye kazi za sanaa, hususan performance ya Video Vixen ataanza toka leo. Nikaona sio vibaya nimfuate tubonge naye atuambie lolote kuhusiana na jambo kama na hilo, kutokana na kupata mgeni mpya kwenye maisha ya sanaa hususani kwa upande mzima wa Video Vixen. Siku ya leo bana atatuambia inakuwaje mamangu?
Poa.
Kwa poa kabisa.
Yeah.
Umependeza sana.
Asante.
Ipi siri ya mafanikio?
Amna, nimemshukuru Mungu tu niko vizuri na nazidi kunibariki.
Yes, siku nyingi sana upatikani kwenye media yetu janja, hadi watu wengi wamekusahau. Wakumbushie unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina la Aline. Sijui kwa nini hizi siku mlikuwa mnaniboa.
No, so hivyo sema tu michongo ilikuwa mingi sana, connection kibao.
Ah, hapana bwana, mnaniboa siku hizi.
Okay, vipi kwanza kuhusiana na kazi yako ya uigizaji siku hizi mambo yanaenda au vipi?
Ah, vizuri tu. Kwanza siku hizi niliona nipumzike. Ah, kazi zilikuwa nyingi sana. Yeah.
Na pia unapendelea kuigiza na Mr. Gatuso sana, kwa nini?
Hapana, naigizaga na wote tu. Echiba, Damasi, wote mimi naigizaga nao.
Naamini ndio itakuwa kundi yako ambao unaikubali sana.
Yeah. Kwa sababu ndo watu ambao mimi nazoeana nao sana.
Okay, vizuri sana. Ulinipigia simu kaniambia bana, mimi kuna jambo ambalo sijalifurahia kutokana na jamaa ambaye ni mwanaume kuigiza upande wa Video Vixen. Labda ilikuwaje?
Eh bwana, maana mimi nashangaa toka nizaliwe sijaona mwanaume aigize kwa upande wa queen mwanaume. Ah, nimeshangaa sana kabisa. Afu ule kaka mimi simuelewi kama shida ni nini. Eh.
Lakini anavyosema yeye kama yeye ni mwanaume lijali ambaye anajielewa, afu ana wanawake wengi sana.
Si ndo mshangao sasa. Yeye mwenyewe anasema kama ni mwanaume, afu tena mwanaume anaigiza nafasi ya mwanamke. Ndio sijui kumuelewa. Mbona anatungilia katika mambo yetu sisi wanawake?
Kwa tuseme awaachie au vipi?
Atuachie bwana. Apite na mambo ya wanaume na si wanawake, atuachie mambo yetu ya wanawake. Yeah.
Labda unavyohisi wewe yule jamaa atakuwa ni mwanaume ambaye ni lijali au ame left group?
Ule naona kama ameleft ule.
Ya, kwa swala zima ambalo anasemaga kwamba yeye mwenyewe anavyosemaga eti ana wake wengi ambao amewazalisha na watoto wengi. Hivi unaamini ni kweli?
Anasema uongo, anadanganya tu. Hajazaa ule.
Labda kwa pigo zake wewe unahisi yule atakuwa ana watoto au ndo tuseme ndo ile anasema kujitetea?
Ila anajitetea, ila hajazaa kaka. Ule bado hajazaa. Anajitetea tu bila ya marafiki zake, wanaume wenzake, anajitetea eti ameshazaa lakini hajazaa.
Na pia ukiangalia yeye anakuambia kwamba marafiki zake ni wa kike, anaga rafiki wa kiume yeye.
Si ndio kwa maana mimi nakwambia ule kaka bado hajazaa ule. Ina maana mbili zake zote ni kama za kike tu. Maana siku yake namuelewa. Kama ni mwanaume kama simuelewi.
Yes, na pia anakuambia kwamba yeye kama yeye ni mtu ambaye anajielewa na hadi afikie kuanza kuperform nafasi ya Video Vixen ni kazi ambayo anaipenda. Kama ni kitenge atavaa, kama ni dira atavaa, sketi atatupia kama unavyotupiaga na wewe. Walai, unajua limekuwa ni jambo la kushangaza hadi kwenye jamii yetu, sijui watu watamchukuliaje. Labda ungetaka kuambia kitu gani watu ambao wanazipenda na kuzikubali kazi za yule jamaa?
Alafu ule kaka yeye amejisahau. Angejisahau basi hata nafasi ya komedi hapo ingekuwa vizuri, lakini tena yeye mwenyewe anaenda jitia Mungu wangu. Queen gani sasa wa mwanaume? Queen gani? Queen anakuwa mwanamke, sio queen wa mwanaume.
Yeye ilipaswa awe king.
Yeah.
Hivi Aline kama Aline ndio imetokea yule jamaa amekuja kukuchumbia. Itakuwaje hapo?
Mimi simkubali kwa sababu kwenye si mkubali mwanaume kama yule hajanitongoza haiwezi kawezekana.
Okay, ndo tuseme awe ni mwanaume ambaye ana pesa nyingi lakini ana hali kama zile na anakuhitaji mkaishi pamoja. Je, utakubali au ndo itakuwaje?
Mimi siwezi nikakubali wanawake wawili kwenye nyumba, hamna. Mimi siwezi.
Hamna, sema vialiali ndo vinaonesha ni mwanamke, lakini kwenye mambo mengine yale ni mwanaume kabisa alijali.
Una uhakika?
Kwa mwanaume yuko vizuri.
Kwa upande wetu wa mambo yetu yale yuko vizuri na uhakika.
Na mimi sina uhakika bwana.
Lakini anavyosema yeye sema yeye alivyotoa historia ya maisha yake alisema kwamba kuna vitu vimemfanya awe vile kama majini majini fulani, lakini kwa mambo mengine kabisa tofauti na mwendo wake nini yuko sawa, japokuwa anatumia, anavaa shanga, anavaa vikuku miguuni, anasukwa, anavaa wigi, lakini yuko poa.
Hamna, ule amezaliwa vile vile tu, hamna eti majini au nini. Anapenda kujitetea tu.
Kwa tuseme hata kwa na rafiki kama yule wewe uwezi.
Basi utafanyeje? Akiwa tufanye urafiki tunafaa, lakini sio urafiki wa mapenzi.
Hivi ikitokea kwenye sini ya uigizaji sawa? Umepangwa wewe si mwanamke. Mmepangwa saa wewe mwanamke yeye au kama mme wako, unakubali kuigiza sehemu kama na yeye?
Hamna. Kwanza watazamaji watashangaa. Nikiwa hata natembea na yeye, ina maana naye anatembea kama mwanamke. Mimi natembea mwanamke na yeye anatembea kama mwanamke. Hawaelewi mwanamke ni nani au mwanaume. Maana hawezi wakamuelewa tu.
Yeah, vizuri sana. Yes, twende upande mzima wa waigizaji hapa nyumbani kwetu kwa wanaume. Ni mwanaume gani ambaye anaigiza sini ambazo kila mtu akiona hapa anakubali? Maana tuna wanaume wengi ambao wanaigiza. Tukienda upande mzima wa comedy, mwana comedy ambaye ni bora hapa nyumbani. Tuweke mmoja tu, unamweka nani?
Comedy wa serious.
Comedy.
Comedy wa kwanza ni Gatuso.
Wa kufuatia Gatuso unaweza kumweka nani?
Echiba Samaki gisi wana
Best yake yule. Aya bado naambia kwamba Gatuso anafanya vizuri pamoja na friend wake ambaye ni Echiba Samaki cause Aline kama Aline hapa ni mwigizaji wa kike ambaye anafanya vizuri, anaweza kazi sana, anaitambulisha ya hapa nyumbani kwetu. Ni mwigizaji mzuri sana ambaye anaweza kufanya sini yoyote ambayo utampangia. Cause mimi mwenyewe nimekubali kazi yake. Labda awaambie kitu kimoja mashabiki wa Gatuso pamoja na mashabiki wa Aline kama Aline.
Mashabiki wazidi kutufuatilia na wazidi kufuatilia Gatuso Wanyanga na watupe support.
Vizuri sana. Mashabiki wa Mbavu Moya nao basi.
Nao wazidi kufuatilia TV ya No Stress, wasiachililie, wakazie kuangalia vizuri na kusaulika.
No stress. Yes, sana. Au sio bana. Muda wote ulikuwa mimi naitaka za Captain Bienvenue mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, waoni wa Korea wanasemaga na mimi kuniita John Uni, wanangu wa China wananiitaga Zenshen kutoka hapo hapo Zen Family. Hii hapa ni No Stress TV chama la wana, unaambiwa kwamba Muna ametangaza kuingia kwenye kazi za Video Vixen toka leo. Kuna watu ambao wanamkubali akina J4, simalizi 255. Siku nyingine, bye bye.
No Stress TV.